To retirement.
Wakazi wa kaunti ya Baringo wamemtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen na idara ya polisi kupambana na mauaji yanayoendelea kuripotiwa kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Marigat. Hii ni kufuatia mauaji ya madereva wawili wa lori zilizokuwa kwenye msafara wa wafanyabiashara wakielekea kwenye soko la Nginyang mapema juma hili. Wakazi waliojawa na hamaki walifanya maandamano ya amani wakifunga barabara hiyo katika eneo la Mogotio wakitaka serikali kuanzisha zoezi la kutoa silaha hatari zinazomilikiwa na wahalifu. Kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kutwa akisema kuwa waliohusika katika mauaji hayo wanasakwa.
Wameua dereva watatu wakifuatana, mmoja hajamaliza mwaka moja wakati amezikwa Waravini. Saizi wameua wawili kwa siku moja. Hiyo ni uchungu namna gani? Aya, ile security wanatuambia ni escort, ni kwamba wameweka roadblock karibu Loruk, wanachukua shilingi 200, 100 kwa kila gari upite, na wanasema ni escort.
Kuna wakati serikali walisema kuna disarmament hapa chini, na watu wa human right wakasema maneno ya disarmament hawataki. Sasa huyu jamaa ameuawa, mbona watu wa human right hawatetei yeye?
Hakuna haja kutuambia kitu ati unapewa escort. Escort gani? Na mtu unakufa.
Na mtu anaenda peke yake.
Ukienda pale hata kupata askari ya escort unamlipa. Sasa iko haja gani? Si heri tu kama sisi kama drivers tutakufa, tutaamini tutaisha. So tunataka haki ya dereva.
Security officers will ensure that anybody who is involved in this will be apprehended, whether it is a leader, whether it's a clan member, whether it is a culprit, because we have come from far in terms of ensuring that Baringo is secure. And if we have to be secure, we have to be secure internally between the communities, and we want to deal with the culprit.
Kama njia moja ya kuimarisha biashara, serikali kupitia